Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Siku ya leo kulikuwa na mtanange kati ya Simba Sport Club wakiwa ni wenyeji dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ama Amakhosi, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 3-0, ila wapinzani wao Kaizer Chiefs wakapata nafasi ya kuingia katika hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League. Baada ya hapo, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alionyesha matokeo ya full time, yani ya muda wote kati ya Simba Sport Club dhidi ya Kaizer Chiefs, alafu akaandika caption inayosomeka kama hivi: Alhamdulillah, riziki haikuwa upande wetu, inshallah msimu ujao tutakuwa bora zaidi. Lakini katika comment star ama mwanamuziki ambaye kwa sasa anafuatiliwa sana katika Afrika na Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla, Diamond Platnumz anaandika caption inayosomeka ama anaandika comment inayosomeka hivi: sisi ni timu bora na kazi kubwa imefanyika leo, sema tu iliandikwa ndugu zetu waende wao nusu fainali licha ya magoli tuliowakosa, ila imagine kama penalti ya wazi tumeikosa. Hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ambaye pia ni shabiki kama nakumbuka pia alishawahi kutoa wimbo wa Simba Sports Club, kama shabiki ameumizwa na matokeo yaliyotokea siku ya leo ya Simba kushindwa kufuzu kuingia hatua ya nusu fainali. Haya ndiyo ambayo amesema Haji Sunday Manara, lakini pia hayo ndiyo ambayo mashabiki mbalimbali kama Diamond Platnumz wameonyesha kuguswa na matokeo ya siku ya leo. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online. Naitwa Irene Kilango.
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology, Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies, Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.